Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
وقال أيضا الله سبحانه وتعالى في سورة الرحمن: وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان فبأي آلاء ربكما تكذبان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ucha Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu, na mtu afanye juhudi katika juhudi atakazozifanya. Ikiwa atakosa ucha Mungu, basi mtu huyu katika amali zake zitahesabiwa siku ya Kiyama habaan mansura, vumbi tupu, ni kama vile amekula hasara. Hutuba yetu ya leo biidhnillahi taala tutazungumzia huruma na uadilifu. Katika hutuba yetu ya leo tutazungumzia huruma na uadilifu katika maisha ya Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza, anatupa mwongozo, anatuambia mambo mawili yatakuwa ni sehemu na sababu ya mtu kufanikiwa siku ya Kiyama na atapata wepesi katika maisha yake siku ya hesabu. Moja katika mambo mawili akasema uadilifu. Lakini jambo la pili kubwa alilolitaja kwa siku ile akasema ni mtu kuunga udugu kwa ndugu zake anaowapenda, ndugu zake aliozaliwa nao, ndugu zake Waislamu, ndugu zake wanadamu wenzake, kwa sababu Uislamu haupo kwa ajili ya Waislamu tu. Uislamu ni dini ya rehma kwa viumbe wote, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ujio wake ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote. Ndugu zangu Waislamu, ishara ya Muislamu anayejitambua ni jinsi atakavyoishi katika maisha yake na waliomzunguka, akaonesha kiwango cha huruma katika watu ambao anaishi nao. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia. Tabia yake ni huruma ya kupita maelezo. Ingawa Mama Aisha anatueleza kipindi cha Ramadhani, anasema kana ajwadun nas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi cha Ramadhani alikuwa ni mtu mpole kuliko watu wote, wapole kuliko watu wengine. Lakini maisha yake ya huruma, kwa jinsi alivyokuwa anaishi na watu wengine, yalikuwa yanaakisi utu na jinsi gani Uislamu ulivyokuwa ni dini ya wanadamu. Muda mrefu sana watu wanaishi katika mji wa Makka, wana watoto wengi, lakini baba au mama hana muda wa kubusu kipaji cha mtoto wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo akawakuta watoto, akakamata vichwa vyao akabusu katika paji la nyuso zao. Watu wakashangaa, Muhammad ni mtu gani? Mbona anakaa mpaka na watoto? Huruma yake imepitiliza. Sisi Watoto hawa hatujawahi kuwabusu katika mapaji ya nyuso zao. Inaonyesha huyu ana jambo kubwa katika moyo wake, ni binadamu, ana utu wa hali ya juu. Siku moja alikuwa anapita akawakuta watoto wanacheza, wengine wamevaa nguo mpya, wana furaha, wanarukaruka namna hiyo. Mmoja amejikunja, anaonesha ana huzuni kupita maelezo. Akaenda kwenye mtoto ule, alipo mtoto ule akamuuliza, wewe kwa nini huchezi na wenzako? Huruma yako inaonyesha kama vile leo una majonzi, una huruma, unatia huruma. Ambia, naachaje kuwa na huzuni? Kuna bwana mmoja anaitwa Muhammad, kamchukua baba yangu kampeleka vitani, baba yangu kauliwa huko vitani. Leo ni siku ya Idi, wenzangu wana baba zao, wana wazazi wao, wamenunuliwa nguo mpya, leo wana furaha, mimi sina furaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule mtoto akaenda naye nyumbani, akamvisha nguo mpya, akaogeshwa mtoto kwa huruma ya hali ya juu na mapenzi ya hali ya juu. Baadaye mtoto anasema, baba yangu licha ya kwamba ilikuwa namtamani, lakini wewe ningependa hasa uwe baba yangu, kwa sababu wewe ndiye ambaye umenipa mapenzi ya hali ya juu sijawahi kuyaona na huruma yako, naomba uwe baba yangu. Akamwambia, je, utakubali mimi kuwa baba yako? Amwambia ndiyo, kuanzia leo wewe ndio utakuwa baba yangu. Akamwambia, ana Muhammad bin Abdullah, yule Muhammad uliokuwa unasema hana huruma, basi ndio mimi. Huruma yangu kwako na kwa umma huu ni mkubwa sana, lakini lilotokea kwa baba yako ni sehemu ya kutekeleza wajibu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwangu mimi. Mtoto yule akaishi kwa furaha na wasaa wake ulikuwa ni mzuri sana, na ikawa maisha yake yanakwenda vizuri kwa sababu ya huruma na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujipime mimi na wewe Muislamu, tuangalie jinsi tunavyoishi na watu wengine. Ukiangalia mwanzo kabisa nilivyosoma aya hizi, aya ndani ya Qur'an, utakuta nimesoma aya ya kwanza mpaka ya sita ya Suratul Mutaffifin. Historia ya sura hii, aya hizi nilizozisoma, tunaambiwa katika tafsiri ya Qurtubi, aya hizi ni aya za mwanzo kushuka mara tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akaanza shughuli zake za dini na dawa. Mwenyezi Mungu anasema wailul lilmutaffifin, ole wao wanaopunguza vipimo. Ndani ya maneno haya Allah utaona huruma, utaona uadilifu. Tuende taratibu. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema alladhina idha talu ala nasi yastawfun, wanapokwenda kwa watu wakitaka kupimiwa biashara zao, watu huomba watimiziwe vipimo vyao, lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wakitumia vipimo vyao au wakaweka kwenye mezani, basi wao hupunguza vipimo vyao. Sasa Allah anaendelea kusema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyaumin adhim, hivi je, hawajui kwamba hawa kuna siku watafufuliwa, siku ambayo ni siku kubwa kabisa, siku hiyo, siku ambayo haina mchezo mchezo, watu hawa wanaopunguza vipimo. Ukisoma tafsiri ya Qurtubi pamoja na Ibn Kathir wanakueleza historia ya kushushwa aya hizi ni pale Madina, wakati watu wanafanya biashara wakienda mbali huko kwenda kutafuta mambo mengine, basi vipimo vyao hutimizwa vizuri. Walikuwa na pishi zao kubwa zinapimiwa, kila kitu chao kinakuwa vizuri. Lakini wakirudi huku Madina kuja kuuza, kufanya biashara, vipimo vyao wanavipunguza, wanatumia pishi ndogo ndogo. Uadilifu haupo kabisa. Na wengine wakaenda mbali zaidi, ikawa wanapopima vitu vyao chini huweka vilivyooza, vilivyoharibika, juu wanaweka vizuri vinavyovutia. Hapa ndugu zetu wanaofanya biashara mbalimbali tuwe makini sana. Uislamu unatuelekeza kufanya uadilifu na uadilifu unatupeleka kwenye huruma, kuhurumiana baina yetu.
Sasa isome tafsiri hii katika muktadha huo, na kushuka kwa aya hizi sababu yake ikawa ni hiyo, kwamba watu wanaambiwa wafanye uadilifu kwa sababu ndio kipimo kikuu cha huruma baina ya watu. Ukitimiziwa wewe unapopimiwa jambo lako, basi watimizie na wengine unapowapimia kwenye baadhi ya mambo. Mashehe zetu wanaotufundisha tafsiri huwa wanakwenda mbali zaidi, na ukisoma tafsiri hii niliyoitaja ya Qurtubi, Imam Qurtubi amekwenda mbali zaidi, anasema kipimo hichi kilichotajwa hapa na mizani hii iliyotajwa hapa sio mizani ya kupimia mchele tu au unga wa ngano, hapana. Al-Imam Al-Qatada amenukuliwa anasema maneno yafuatayo. Naomba ninukuu katika tafsiri hii ya Qurtubi. Waqala Qatada fi hadhihi al-aya. Kuna aya nyingi hapa zimesomwa, lakini pia ukiunganisha na ile katika Suratul Rahman ambayo nimeisoma, Allah anasema wa aqimul wazna bilqisti wala tukhsiru almizan, wala msipunguze vipimo. Qatada anasema, Imam Qatada anasemaje? I'dil ya ibnu Adam, hakikisha unafanya uadilifu ewe mwanadamu mahala popote utakapokuwa, kwa sababu ndio kipimo cha huruma yako na ndiyo ishara ya kwamba wewe unamkubali na kufuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Imamu Qatada, i'dil ya ibnu Adam, fanya uadilifu ewe mwanadamu, kama tuhibbu an yu'dala lak, kama unavyopenda wewe kufanyiwa uadilifu na watu wengine. Halafu anasema wa aufi kama tuhibbu an yufa lak, lakini pia tekeleza ahadi kama vile ambavyo wewe unapenda kutekelezewa ahadi. Anatueleza katika tafsiri hii, anasema sio tu kipimo cha mchele uadilifu, akiishii pale. Uadilifu unakwenda mbali zaidi mpaka katika maisha yetu ya kawaida kwa mtu ambaye hafanyi biashara. Kwa mfano, siku moja tulikuwa kwenye darsa, bwana mmoja akauliza swali lake wakati analalamika, anasema, shekhe, maisha sasa inaonyesha wanawake hawana mapenzi na huruma na waume zao, wengi hawana mapenzi na huruma. Je, hawakumuona mama yetu Aisha alivyokuwa anampenda na kumfanyia mapenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yule bwana analalamika kutokana na hali alizonazo huko nyumbani, naye anatamani afanyiwe mapenzi na huruma kama ambavyo alikuwa anafanya mama Aisha kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibu lilikuwa ni fupi tu. Sisi tuliuliza, tulimwambia shekhe, wewe unapenda ufanyiwe mapenzi kama alivyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kipimo chako cha kupendwa na mke wako kwamba amekufanyia uadilifu ni kukuonesha mapenzi ya dhati. Lakini je, wewe umekaa katika mkao wa kumpenda mkeo kama alivyokuwa anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kwamba nawe unastahili sasa kipimo chako cha mapenzi kitimizwe kwa sababu cha mke wako umekitimiza? Ndio bwana akahuzunika kidogo, sijui alipima nini kwenye fikra zake. Lakini wakati huo huo katika maisha ya mwanadamu, wewe kama mwanadamu unaishi katika mazingira unayoishi na umeukubali Uislamu kama ndio mwongozo wa dini yako, tujalie wewe ni mwalimu wa shule au chuo. Siku moja iliwahi kutokea chuo kikuu cha Uislamu cha Morogoro, tulipitia kwenye changamoto kidogo hivi ya fedha, na ilikuwa si jambo la asiri. Sasa baadhi ya walimu wakasema, kwa sababu sisi bwana hatujalipwa, hatuwezi kutekeleza wajibu wetu ipasavyo. Lakini ikawa tunanasihiana, tunaambiana hapana, tunapaswa kutekeleza wajibu wetu ipasavyo, kwa sababu sisi ni walimu, vijana hawa wameletwa kwetu kuja kufundishwa. Maana yake nini? Kipimo cha mwalimu ambacho anadhani yeye amefanyiwa uadilifu ni kupewa mshahara wake, lakini wakati huo huo akumbuke kwamba kuna kipimo cha mzazi cha kumtoa mtoto wake alikomtoa kumleta hapo, na kipimo chake ni kuona kijana wake wa kiume au binti yake amesoma vizuri na amefaulu vizuri.
Na ni mahiri katika fani yake. Je, kipimo chako wewe kinapotimizwa kama mwalimu kwa kulipwa mshahara wako ndani ya wakati, je, unafanya uadilifu wa kutimiza kipimo cha wazazi ambao wameleta watoto wao katika shule au chuo chako kwa kuwafundisha vizuri ipasavyo, ili kusudi uepukane na yale maneno mazito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayosema wailul lilmutaffifin, ole wao wenye kupunguza vipimo, wanaopunja wenzao. Tukawa tunaambiana tujalie tumekaa miezi miwili mitatu au mingapi hatujalipwa, lakini tukumbuke chuo kitatulipa mshahara huo baadaye, tena mshahara kamili. Sasa je, wewe umeshalipwa mshahara wako kamili, licha ya kwamba umechelewa, lakini kipindi ambacho ulikuwa hujalipwa na ufanye majukumu yako ipasavyo, utawalipa vipi wale ambao uliwadhulumu eti tu kwa sababu hujalipwa mshahara wako? Na ndio maana huwa tunasema siku zote katika maisha, hakikisha unamfundisha mtoto wako dini. Mpe mtoto wako dini, aichukue dini, kwa sababu elimu mazingira pekee haitoshi. Inaweza ikampeleka akawa mtaalamu mzuri, injinia mzuri wa barabara, lakini siku anakabidhiwa kazi ya kujenga barabara, kwa sababu hana dini, atajenga barabara chini ya kiwango, kwa sababu anachukua baadhi ya fedha za umma kwa matumizi yake binafsi. Lakini kama amesoma dini na anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipimo chake cha kuwekwa kwenye ajira, atasema hapana, mimi naweza nikafanya ubadhirifu kuvunja ahadi niliyoweka ya kutengeneza barabara hii kwa kiwango, lakini nikaifanya chini ya kiwango. Lakini tujue kabisa kwamba kila kitu tunachokifanya kitaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na ikiwa nimefanya ubadhirifu, basi itatokea habari moja nzito sana katika maisha ya kesho. Bwana mmoja anaitwa Qilqi, kama sikosei jina lake huyu bwana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa akapitiwa na usingizi, lugha nyepesi ya Waswahili, akapitiwa na lepe la usingizi. Wakati analala usingizi umemchukua, baadaye akashtuka ghafla. Maswahaba akamuuliza, mbona Mtume wa Mwenyezi Mungu umeshtuka ghafla, kuna nini? Anasema, nimemuona sahaba mwenzenu anaogelea kwenye moto. Maswahaba akashangaa, huyu tumepigana naye vita na amekufa katika mazingira ambayo ameshaitumikia dini ya Mwenyezi Mungu sana. Mambo haya ya kujitoa kwa dini kwa ajili ya Allah ameyafanya sana, inakuwaje yeye leo aogelee katika moto wa Jahannam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ndugu yenu alipitiwa na sheitani. Siku moja tulikwenda kwenye vita, lakini kumbe aliona baada ya kupata ngawira kuna kikoti kimoja kimempendeza. Kile kikoti ni mali ya umma, akakichukua kile kikoti akakiiba. Sasa huyu bwana kwa kosa lile la kuiba mali ya umma leo anaogelea kwenye moto. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe katika watu wa kheri, tusije tukawa miongoni mwa watu wa shari. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maelezo na mwongozo na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ametupatia tuweze kuyaishi katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia na iwe ni sababu ya kuingia peponi. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin. Wa ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena kwa mara nyingine katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu kama wanadamu. Tulikuwa tunazungumza Tangu mwanzo wa hotuba yetu, huruma na uadilifu katika maisha ya Muislamu. Maana yake nini? Anayevunja hadhi ile na heshima ya mtu mwingine aogope kwamba jambo lile analifanya kinyume na utaratibu wa mwongozo wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Wailul lilmutaffifin, ole wao wenye kupunguza vipimo. Na katika muktadha huo, ukirudi katika Hijjatul Wadaa, unaona kabisa jinsi ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakemea vikali majambo mazito. Maimamu wa misikiti wamekuwa ni wahanga, kila mtu anawashtumu kwamba hivi na vile, lakini muwe na subira maimamu. Mtu anapokusema vibaya amevunja kipimo, lakini wakati huo huo anakufungulia akaunti ya kheri katika maisha yako ya baadaye. Ingawa kama Muislamu unatakiwa kila mtu ajilinde ili kusudi asije akaingia katika lile kemeo la wailul lilmutaffifin. Namna tunavyoishi na watoto wetu leo, baba anataka aheshimiwe na mwanawe, anataka apate hadhi na heshima yake ilindwe na mtoto wake, lakini baba huyo pia atambue kwamba kipimo kinasema na mtoto huyu ana haki zake zitakazomfikisha yeye kuwa mtu ambaye atalinda hadhi na heshima yake kama baba au kama mama. Baadhi ya wazazi, sio wote, wanaona kumfundisha mtoto dini ni kumpoteza. Zipo propaganda ambazo zimekuwa zikipigwa muda mrefu sana, lakini propaganda zile lengo lake ni kuhakikisha watoto wanabaki na elimu mazingira pekee, wanakosa elimu ya dini. Na bwana, mtoto wako unampeleka shule halafu anakwenda madrasa, unatafuta kumchanganya huyu mtoto, kwa sababu akichukua mambo mawili kwa wakati mmoja, huyu mtu tayari ushamvuruga mtoto huyu. Kumbe sio kweli. Kila anaposoma dini yake akaifahamu vizuri dini yake, elimu ya mazingira akiwa shuleni, akili yake inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu anapata ufunguo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo mnapotuona ni wahadhiri vyuo vikuu, lakini tumehifadhi Qur'ani. Tumehifadhi Qur'ani tangu tukiwa kipindi hicho ni wadogo, lakini haikuwa sababu ya sisi kupoteza upande wa pili kwenye masomo yetu. Leo ni wahadhiri vyuo vikuu. Lakini jambo jingine ambalo leo katika mazingira tunayoyaona, kila mtu anapenda aonewe huruma na aliyemzunguka. Matukio ya karibuni yanatuonesha kwamba baadhi ya wanadamu wamevuka mstari wa ubinadamu, wamekwenda kwenye mstari wa unyama, kiasi kwamba matukio ya kuua watoto wadogo au watu wengine, unaweza kumkuta mzazi anamuua mtoto wake. Sasa hivi ukiangalia vyombo vya habari vinashangaza kidogo, taarifa utakazoziona, watu kadhaa wanahujumiwa, watoto wao wanawahujumu, wanawaua watoto wao, sababu ambazo hazina msingi zingine. Imekosekana nini? Imekosekana huruma. Lakini kipimo anachotumia yeye kupima, kipimo kile anakipunguza kwa upande wa mtoto wake. Yeye anatamani aendelee kuwa hai, lakini haoni umuhimu wa mtoto wake kuwa hai. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali zetu za mitaa. Uislamu unatuagiza sote tuwe na amani, na Uislamu ni dini ya amani, na Mheshimiwa Rais kila anapokaa muda wote anasisitiza tuingie katika chaguzi hizi kwa amani bila kuvunja tunu tulionayo ya amani na utulivu katika nchi yetu. Waislamu sio watu wa kukurupuka, Waislamu sio watu wa kubebwa wakapelekwa kwenye makundi makundi, Waislamu sio watu wa fujo. Tushiriki kwenye chaguzi hizi kwa amani kabisa, lakini pia tujue na sisi tunao wajibu kama ambavyo mufti wetu wa Tanzania Na Sheikh mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Zubair bin Ali ametueleza katika vikao mbalimbali na hata katika vyombo vya habari kwamba Waislamu nao wajitokeze wagombee nafasi mbalimbali, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu sote na kila mmoja anao wajibu wa kusimama. Unapokuwa wewe Muislamu kama kiongozi, utaweza kuhudumia wananchi wako na jamii yako kwa uadilifu na huruma. Waislamu, jambo jingine la kumaliza katika hotuba yetu ya leo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu tupate angalau kila mmoja awe anapata muda wa kufanya tathmini wa maisha yake. Pirika ni nyingi kwenye maisha yetu leo, lakini je, unapata muda wa kutafakari, wa kujitathmini na kutekeleza yale maagizo tuliyoambiwa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Unajiweka katika kundi lipi? Kundi la watu ambao wanatekeleza ahadi, kundi la watu ambao wanafanya uadilifu, kundi la watu ambao wana huruma kwa wenzao, au kundi lipi? Lakini tujue kabisa kwamba kila mmoja anao wajibu na anayo haki ya kuhakikisha tunalinda elimu na mafundisho tuliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo, na hatutakiwi kwa namna yoyote ile itakavyokuwa kuyaacha mafundisho yale, kwa sababu ndio utukufu wa Muislamu ambaye amekubali dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maneno matukufu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanasema hivi: ikiwa kuna mtu anatafuta utukufu, autafute utukufu huo ndani ya Uislamu. Lakini ikiwa kuna mtu ambaye atatafuta utukufu nje ya Uislamu, basi hatoambulia chochote isipokuwa ataambulia kupata dhiki na matatizo na aibu isiyo mfano. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru kuwa katika watu waliopoteza kheri. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watapata kheri hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir sahabati rasulillahi ajma'in ya rabbal alamin, khususan minhum dhul asr al-arif amir al-mu'minin sayyidina Umar wa sayyidina Abu Bakar wa sayyidina Uthman wa sayyidina Ali radhiyallahu ajma'in. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya ghafurur rahim ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Walhamdulillah.
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال. أقم الصلاة.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.